Umekamatwa, upo kifungoni, na ili wewe uachiwe kuwa huru inabidi mpenzi wako akupost. Unadhani itachukua muda gani wewe kuwa huru na itachukua muda gani wewe kuwa kifungoni? Sharti moja tu, mpenzi wako akupost. Mapenzi bana. Mimi naitwa Kanani Hassan Mzee Uzuri. Welcome to my hood, kijiwe ambacho all days tunapiga story nyingi. Sasa hey, jamani, mambo ni mengi mjini. Jana nimekutana na mmoja kati ya posti ambayo aliposti Nay wa Mitego, amerelease bonge moja la ngoma, ngoma inasema Nitasema, na sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambayo iko, nadhani ilikuwa ni 2 on trend YouTube, lakini nadhani sasa hivi itakuwa ni 1 on trend YouTube. Na ni kwa nini? Kwa sababu inaonekana ngoma yake imewafikia Watanzania wengi, labda tuseme ni pendwa ama wengi wao walitaka kuisikiliza nini amesema Nay wa Mitego kulingana na announcement ya kwake yeye. Ile ngoma bana imegusa matukio kadhaa na baadhi ya matukio ambayo yametokea hapa Tanzania majuzi kati hivi, baadhi ya watu kutekwa, wengine kufariki, na kikubwa zaidi akawa anazungumzia kwamba wengi wao ambao wanatekwa inasemekana wanakuja kuchukuliwa na polisi. Hilo la kwanza. Lakini ukiacha kuchukuliwa na polisi pia inasemekana wanaenda kupotelea kwenye mikono ya polisi, alafu wanakutwa wamefariki, na wakikutwa wamefariki, wanaofanya uchunguzi ni hao hao polisi. Sijui unanielewa? Na polisi wanafanya kazi ya kutafuta polisi aliyeteka. Hiyo ni moja kati ya story ambayo Nay wa Mitego ameizungumzia kwenye ngoma yake, lakini pia akawa anazungumzia namna ambavyo matukio ya Tanzania na nchi inavyoendeshwa. Comment ukizisoma sana kwenye hili ngoma, watu wameappreciate kile ambacho Nay wa Mitego amekisema, na hii kuonekana kama inamwharibia Nay wa Mitego kupata shows na vitu vingine. Nay ame post moja kati ya bana ikiwa inaelezea kwamba watu inabidi wamchangie kwa sababu amejichagua kusema kama kuwa msemaji wa taifa. Sasa kupata shows na vitu kama hivyo, unajua kupata interviews Tanzania itakuwa ni kipengele kama utakuwa unapingana na mambo ambayo serikali inawezekana hawayakubali, alafu ukawa unayafanya, kukubalika inakuwa ni kazi, kupata shows na vitu kama hivyo inakuwa ni kazi kidogo. So mziki inabidi wewe uuze kwenye mtandao kama YouTube na sehemu nyingine za kuuza mziki. Tofauti na hapo hakuna pesa ambayo utaiingiza, labda uwe na miradi mingine ambayo unafanya. So Nay wa Mitego amepost bana ikiwa inaonyesha kwamba sasa kwa sababu nimechagua kuwa msemaji wenu na kuyazungumza yale ambayo Watanzania wengi kifuani mwenu yamo, basi mimi naomba ili bango tuweke hapa namba kabisa za simu. Malipo yapatikane eneo hili, si ndio bana? Kama umefurahishwa na kile ambacho mimi nimekifanya, kama umeona tumewasemea watu wengi wanyonge ambao walitamani kusema, imekuwa ni sauti moja Nay wa Mitego ambayo ameifanya, basi ilo bana lake amekuonyesha hapo kwamba chochote ambacho umejaliwa mpaka ni kadi za benki na vitu kama hivyo, namba za benki ameziweka hapo, unaweza ukamchangia. Lakini kikubwa zaidi hii ngoma ya Nay wa Mitego, watu wengi wakawa wanajiuliza huyu jamaa anaongea vitu kama as if anaishi nje ya nchi ya Tanzania. Tunajiuliza matukio ambayo yalitokea kwa Roma kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi na ngoma ambazo zikawa zinasema kuhusu serikali. Kwa baadhi ya maneno mengine yalikuwa ni mazuri, labda mengine hakuwa mazuri. Serikali labda ikatafsiri kwamba hayo mambo sio mazuri, na mpaka tokea Roma akatekwa na vitu kama hivyo, akakutwa Ununio.